Shirikisho kwa maana kwamba la soka barani Ulaya UEFA wamemteua huyu mwamuzi Atani ndiye atakaye kuchezesha fainali ya UEFA Super Cup kati ya Paris Saint-Germain PSG ambao watacheza dhidi ya Aston Villa. Aston Villa ndio walikuwa mabingwa wa UEFA Europa League. Yeye ndio atakwenda kuchezesha hiyo fainali. Kwa hiyo ni mwamuzi wa viwango. Unaitwa Jonathan anasema tunapigwa kama ngoma Gor Mahia, anasema si lolote, Kenya hawana kitu du. Haya. Yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema nimeiona. Dakika mbili ndizo ambazo zimeongezwa, na katika zile dakika mbili moja imekwisha kata, zimebaki sekunde kabla ya kwenda mapumziko. Zimesalia sekunde kabla ya kwenda mapumziko. Sikiliza follow hii inapigwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Kogalo Gor Mahia. Mwamuzi anaambia simameni hapa. Yuko nyuma ya mpira Eri Ishimwe. Eri Ishimwe anakwenda kupiga follow kuelekea katika lango la Gor Mahia. Anaingiza cross moja juu juu tena kwa unamtoka mlinda mlango, unamaba tena kwa Raiwai tena kwa Brian Omondi. Anazisha mpira laka laka karibia twende sasa ndio karibia Gor Mahia. Daniel Sakari. Sakari bila Sakari bila Sakari bila Sakari bila Sakari Sakari bila Sakari bila Sakari bila Sakari Sakari. Anatabariza kwake tena kwa Sharifu. Sharifu anakwenda Sharifu Sharifu anaingiza cross juu tena kwa anaingiza mali ile. Unatoa mpira nje na kwa kona. Kazi nzuri sana alikwenda kuifanya na kwenda kutoa mpira nje Eri Ishimwe. Na mwamuzi anasema ni kona, lakini anasema hapana. Anambia tuende ni mapumziko. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Dakika 45 za kwanza zimetamatika katika uwanja huu wa Amahoro Stadium hapa Kigali, Rwanda. Hii ni fainali ya CECAFA Kagame Cup, Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports. Rayon Sports wakitoka kifua mbele kwa goli 1-0. Goli la Hermani Kameni ndilo ambalo linawapa uongozi na kuwatoa kifua juu na kimasomaso wakiwa mbele ya uongozi wa goli 1-0. Gor Mahia wakitoka vichwa chini, mawazo ni mingi sana kichwani mwao, hawajui wamtazame nani. Wanakwenda kupokea maelekezo ili wajue kipindi cha pili wanakujaje kujaje. Half time, Gor Mahia 0 Rayon Sports 1. Mimi ni THADEI Cosmas, tukutane kipindi cha pili.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Mtakatifu Martin iliyopo Mbingu, Ifakara, Morogoro ni shule inayomilikiwa na masista wa shirika la upendo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wa jimbo la Mahenge. Imesajiliwa kwa namba S 4131. Ni shule yenye maktaba nzuri, maabara zipo kwa masomo yote ya sayansi, ina mabweni ya kutosha, iko eneo zuri, tulivu na salama kwa wanafunzi kujisomea. Pia shule ina mhudumu wa afya na ipo karibu sana na kituo cha afya. Inawalea watoto katika maadili mazuri kwa kuzingatia nidhamu bora. Ina viwanja mbalimbali vya michezo. Pia wanafunzi wanafundishwa stadi za kazi. Ina walimu wenye taaluma na bidii katika ufundishaji. Kitaaluma, mwaka 2018 kwa kidato cha 4 ilishika nafasi ya pili kiwilaya, na kwa kidato cha pili mwaka 2018 ilipata Division 1 35, Division 2 21, Division 3 12. Hapakuwa na Division 4. Tunakukaribisha sana umlete mwanao kwa masomo ya Pre-Form 1 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Fomu za kujiunga zinapatikana katika mikoa yote Tanzania kwa shilingi 10,000 tu. Wasiliana nasi kwa kupitia namba 0787345294 au 0688342326. Kwetu elimu hutajirisha maisha. Karibu sana.
Msikilizaji wa Imbanasi Radio, kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, tunaungana na idhaa ya Kiswahili ya Radio France International kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Usikose kusikiliza Imbanasi Radio kila siku. Karibu Tanganyika Productions.
Roama And Primary School ni shule inayopatikana Nzuguni karibu na chuo cha maendeleo TRACID jijini Dodoma. Shule ina mazingira mazuri na walimu wenye uzoefu wa kutoa elimu kwa mtaala wa Kiingereza. Wanapokea watoto wa dini zote na kuwalea katika maadili bora.